Mwaka 2001 P Diddy na mwanamuziki wake aitwaye G-Dep walitoa wimbo ulioitwa Let's Get It. Katika wimbo huo, P Diddy akiwa vesi ya pili alianza kwa kusema yeye ndiye kinara wa jiji, tuma polisi, tuma vikosi vyote vya usalama waende kumkamata. Pia baadaye katika vesi yake akasema kuwa jamaa zake wanataka aanguke peke yake, haiwezekani, lazima aanguke nao. Sasa wimbo huu na mambo kadhaa yanayoshangaza watu na kufanya wimbo huu kudaiwa kuwa ni wimbo uliotabiri kile kitakachompata P Diddy miaka ya mbele. Kwanza kabisa, wakati akiimba mashairi hayo, P Diddy alikuwa amevaa jezi yenye namba 24 ambayo kwa jambo la kushangaza ndiyo namba ya mwaka ambao amekuja kukamatwa, na mashairi yake ya kuita vikosi vya polisi kumkamata yameonekana kutimia, kwani ndicho kilichotokea kuanzia walipovamia nyumbani kwake mpaka alipokuja kukamatwa tena. Lakini pia kuhusiana na watu kutaka kuanguka peke yake, inadaiwa kuwa P Diddy anaweza kuwataja watu waliokuwa wakishiriki pamoja. Na hata hivyo, mwanasheria wa serikali jijini New York alitangaza na kusema kuwa ana majina makubwa ambayo yana muunganiko na pati za Diddy na yale yaliyokuwa yakifanyika ambayo yakitajwa watu watashangaa. Hii inawezekana ikawa kweli, watu wanahisi kwamba huenda P Diddy ameshaanza kutoa majina ya watu. Pia P Diddy alishiriki katika wimbo wa I Get Money Remix, alitumia mara kwa mara neno Diddy did it, yani Diddy amefanya hilo, msemo ambao umekuwa ukitumika sasa hivi kumaanisha kuwa P Diddy amefanya mambo anayotuhumiwa kuyafanya. Jambo la kufurahisha zaidi kuhusu mashairi haya ni kwamba P Diddy hakuyaandika bali aliandikiwa na 50 Cent. Sasa kama unafuatilia ishu za P Diddy, lazima utafahamu kuwa 50 Cent amekuwa mpinzani wa P Diddy na aliahidi mpaka kutoa dokumentari inayoitwa Diddy Do It, neno ambalo limetoka kwenye vesi aliyomwandikia. Watu wanaamini kuwa 50 Cent aliandika mashairi haya kwa makusudi, akijua kinachoendelea kwenye maisha ya P Diddy. Na hii inatupeleka kwenye kufuatilia historia ya 50 Cent na P Diddy. Nini chanzo cha ugomvi wao na ilikuwaje wakafikia hapo? Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kama umeanza kufuatilia uhusiano wa P Diddy na 50 Cent hivi karibuni, basi utadhani kuwa nyota hawa wamekuwa maadui maisha yao yote. Jibu ni hapana. Diddy na 50 waliwahi kuwa na ukaribu sana, ndio maana walikuwa mpaka wakiandikiana nyimbo. Sasa nini kilitokea wakawa maadui? Inadaiwa ni mambo ya kibiashara, lakini tukio kubwa zaidi linalofahamika ni la mwaka 2006 ambapo 50 Cent alitoa wimbo unaoitwa The Bomb, ambao ndani yake kulikuwa na mashairi yanayosema nani alimuua Biggie Smalls, lakini mbele akamalizia kwa kusema Puffy anajua aliyemuua Biggie. Kwa nini 50 Cent alisema kauli hii? Hii ni kwa sababu baada ya kifo cha Biggie ambaye alikuwa chini ya lebo ya muziki ya Bad Boys Entertainment inayomilikiwa na P Diddy, kulikuwa na nadharia zinazodai P Diddy amehusika na kifo cha Biggie Smalls, na sababu iliyotajwa ni kwamba Biggie alitaka kuondoka kwenye lebo hiyo. Hivyo tuhuma hizi zimeendelea kwa miaka mingi, ndio maana 50 Cent akaimba hivyo kwenye wimbo wake akidai kuwa P Diddy anajua aliyemuua Biggie Smalls. Mwaka mmoja baadaye, 50 Cent na P Diddy walitumbuiza pamoja katika tamasha. Hii ikaonyesha kuwa hakuna shida kati yao, lakini hilo halikudumu, kwani nyota hao walianza kurushiana maneno hapa na pale. Mwaka 2007, P Diddy alianza kufanya kazi na kampuni ya kinywaji cha vodka aina Ciroc, lakini baadaye mwaka 2016, 50 naye akawa sura na mmiliki wa vodka inayoitwa FN. Hii ikafanya wapinzani hao waanze kurushiana madongo kuhusu vinywaji wanavyoviwakilisha, huku 50 Cent akidai kuwa Ciroc ya P Diddy inasababisha maumivu ya kichwa kwa kuwa imetengenezwa vibaya kwa zabibu tu. Kama hiyo haitoshi, inadaiwa kuwa 50 Cent alipishana na P Diddy katika masuala ya kibiashara baada ya P Diddy kutaka dau kubwa pale ambapo 50 Cent alipotaka kumsaini mwanamuziki aitwaye Mase kutoka lebo ya Bad Boy kuja mpaka lebo ya G-Unit. Jambo la kushangaza ni kwamba P Diddy akawa anataka hela nyingi sana kuliko thamani halisi ya mwanamuziki. Hii ikasababisha kuwa na ugomvi na kurushiana maneno kati yao. Ugomvi wao uliongezeka zaidi kwani 50 Cent alikuja kuwa na bifu na mwanamuziki mwingine aitwaye Rick Ross, na katika wakati huo huo P Diddy akaamua kuanza kumsimamia kimuziki Rick Ross. Kuanzia hapo 50 Cent akaanza kuwa akitumia mitandao ya kijamii kuweka picha mbalimbali za P Diddy akiwa katika pozi tata na wanaume wengine.
Jambo lililofanya watu waamini kwamba 50 Cent anamtuhumu P Diddy kwa masuala ya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. 50 alipokuja kuhojiwa kwenye kipindi cha redio cha The Breakfast Club, alidai kuwa P Diddy ana mambo ya ajabu sana na ndio maana hajawahi kwenda kwenye pati zake. Anadai wakati fulani walipokutana kwenye sherehe, P Diddy alimwambia 50 Cent anataka kamfanyie shopping, jambo ambalo 50 Cent aliona ni ajabu kwa mwanaume kumwambia mwanaume mwenzie hivyo. Hivyo 50 Cent anadai alimuonya P Diddy na kumwambia kuwa akiendelea kumwambia maneno kama hayo lazima patachimbika. 50 akaendelea kwa kusema kuwa amewahi kuwa karibu na P Diddy lakini hawajawahi kuwa marafiki, lakini walikuwa wakikutana na kufanya kazi tu. Hivyo alikuwa akimchukulia kama mfanyabiashara mwenzie na si rafiki. P Diddy alikuja kuhojiwa katika kipindi hicho na alidai kuwa yeye hana ugomvi na 50 na akadai kwamba 50 anampenda sana. Akawa akiongea kiutani kuwa yeye anataka urafiki na 50 lakini 50 Cent hataki urafiki naye. Hivyo akawa anamwomba 50 Cent asiuvunje moyo wake, wawe marafiki ili amfundishe namna ya kutengeneza pesa. Licha ya maneno hayo, 50 Cent aliendelea kusema kuna mambo P Diddy anafanya na watu watakuja kujua baadaye, kwani hamchukii bali anawafunua macho kutokana na kile kinachoendelea, na akadai kuwa yeye ni mmoja kati ya watu wachache sana wanaoongelea masuala ya P Diddy, kwani hawajawahi kwenda kwenye pati zake. Watu wengine maarufu wamekaa kimya, kwani wao pia wamewahi kushiriki. Matatizo ya P Diddy na vyombo vya dola yalianza mnamo mwaka 2023 ambapo aliyekuwa mpenzi wake Toe Cassie alimfungulia kesi ya unyanyasaji, kesi ambayo P Diddy alikana na wakamalizana na mwanamke huyo nje ya mahakama. Miezi michache baadaye jumba la P Diddy huko Los Angeles likavamiwa na vikosi vya usalama. 50 Cent akaandika mtandaoni kuwa sasa hivi sio Diddy amefanya tena, bali Diddy amekwisha, yani it's not Diddy did it, but Diddy's done. 50 akaendelea kusema kuwa vikosi hivyo haviwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu namna hiyo kama hana kesi yoyote. Miezi miwili baadaye, video ya P Diddy akimshambulia aliyekuwa mpenzi wake Cassie hotelini ikasambaa mitandaoni. 50 ya kukaa kimya, akaandika kwenye mitandao akisema, kwanza alikataa kwamba jambo hilo halikutokea, kisha mkanda wa video umetoka, ina maana kila alichokuwa nakisema toka mwanzo ni uongo. Baada ya P Diddy kukamatwa mwezi Septemba, watu walitaka kujua kama 50 bado ana mpango wa kutengeneza dokumentari yake. 50 alijibu kwa kusema, ninabaki thabiti katika kujitolea kwetu ili kuwapa sauti wasio na sauti na kuwasilisha mawazo halisi yasiyofahamika. Wakati hayo yakiendelea, 50 Cent aliendelea kumtania P Diddy kwenye mitandao ya kijamii huku akiposti picha za mafuta yaliyoandikwa P Diddy baada ya wanausalama kudaiwa kukamata chupa karibu 1000 za mafuta ndani ya nyumba ya P Diddy. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.